Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Susan Lyimo, Susan Anselm Lyimo, swali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na malalamiko makubwa sana ya watumishi wa umma, hasa tukitegemea kwamba watumishi wa umma ndio injini ya maendeleo ya taifa hili, kwa sababu hata ukiwa na kompyuta kama una watumishi ni bure. Mheshimiwa Spika, hapa nina barua iliyotoka kwa Katibu Mkuu wa Utumishi juzi tu hapa akisema kwamba watumishi takriban 60,000 waliokuwa wapandishwe vyeo mwaka jana mwezi Juni hawatapandishwa, watapandishwa mwaka huu Novemba kwa sababu eti ya zoezi la uhakiki. Mheshimiwa Spika, kwa maoni yangu mimi naona watumishi hawa wameonewa, kwa sababu hii itakuwa na multiple effect, kwa sababu hata kwenye pension, kwa maana ya kwamba kwa mwaka mzima hawa watu hawakuwa hawajapandishwa. Kwa maana hiyo kama kwa wastani tu miezi 16, maana yake ni kwamba watakuwa wanaidai shilingi Tanzania kama bilioni 180.
Mheshimiwa Lyimo, hayo ndio maswali nayo yakataa. Mimi nataka uulize swali la kisera.
Sasa hoja yangu Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni kwa nini serikali inawahujumu wafanyakazi wake wakati tunajua lakini pamoja na kuwahujumu mnawapunguzia morali wao.
Moja kwa moja swali linasemaje?
Ni kwa nini mmefanya hivyo, na je, hizi hela zao mtawalipa?
Napata tabu kuliruhusu hilo swali kabisa, kwa sababu linahusu barua ambayo sio lazima kwamba waziri mkuu ameshaiona. Tunaendelea na swali linalofuata. Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja ya changamoto inayowakabili wakulima wa kahawa ni kulazimika kukopa wakati wa kuandaa mashamba kwa madalali kwa makubaliano ya kulipa mikopo hii kandamizi wakati wa mavuno, wakati kahawa bado iko mashambani na wakati mwingine ikiwa bado ni mbichi. Na kule Kagera mfumo huu kandamizi unajulikana kwa jina la kuuza butura, na wenzetu wakulima wa korosho wanaita kangomba. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ipo tayari kuingilia kati kwa kuweka utaratibu kupitia benki ya wakulima kwa kushirikiana na vyama vya ushirika
Mheshimiwa Bashungwa, mpaka sasa hivi nakusikiliza sijajua hata swali lako ni nini.
ili kutoa mikopo ya bei nafuu kwa wakulima wa kahawa?
Mheshimiwa Bashungwa, kaa chini, tunaendelea.